Shalom mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Nataka niongee na wewe tu maneno kidogo sana yanayohusiana na kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kujikana, kumpenda Mungu ni kujikatala, kumpenda Mungu ni kujiachilia. Wakati wote ungali unajipenda, unaona kama we uko mzuri, uko bora, natamani upendeze, natamani ungare, natamani uonekane kwa macho ya watu, jua hujampenda Mungu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura 14 na mstari wake wa 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kila mmoja asiyeacha vyote, kuacha kila kitu. Na Biblia inatuambia anayependa baba ama mama yake kuliko mimi, huyo hanistahili, hanifai. Na ndio maana kumpenda Mungu ni kujitoa. Kumpenda Mungu ni kujinyima. Kumpenda Mungu ni kujiachilia. Mungu akusaidie sana na Mungu anisaidie, sababu kupenda vya dunia, ukipenda vya dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Ndio maana nakuja kukuamusha na kukusisimua tumupende Mungu. Sababu gani? Wakati utapenda Mungu, utakuwa na muda wa kumtafuta. Na unapomtafuta ni kwa njia ya maombi, ni kwa njia ya kusoma neno. Sasa usizanie shetani kwa wivu alio nao. Shetani ana haja ya batu mengi kuangamia. Shetani iko na haja aingie kuzimu na watu ndani ya moto na watu wengi, karibu wote hata. Sababu anajua uzuri na utamu wa mbinguni. Ndio maana nakuja kukuambia hivi, shetani hata kuachia muda wa kusoma Biblia, hawezi kukuachia. Atakuachia muda ya kuangalia sinema, atakuachia muda ya kufula, atakuachia muda ya kupiga na kukula na kuangalia vingine vyote vya dunia. Lakini wakati unataka kuomba utasikia mwili na kuwa buzito. Wakati unataka kusoma neno la Mungu utasikia mwili, macho inasinzia, ina banana. Kwa hiyo penda Mungu na umutafute, kwa sababu ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio watauteka. Haiko tu kulala na kuamuka, kufumba macho na kufumbua eti mimi nitaenda mbinguni. Niko naambia wale ambao wamekwisha kuokoka, ambao wamejitahidi kusema kwamba wanampenda Mungu. Unampenda Mungu, umeacha nini? Nini njoo umeacha? Unampenda Mungu, unamfuata na sigareti na bangi na busherati na zambi zako zote. Kama unapenda Mungu, tubu, badilika, okoka, mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na uache bile vyote. Ionekane mabadiliko katika macho ya batu na mbele ya Mungu, ndani ya moyo wako onekane umebadilika. Hautampenda Mungu na kuya na hali yako yote ya zambi. Kwa Mungu haiko mutrasha, haiko kuyalala. Kuyalala njo wanazolaka vyote vyote vyote, wanaenda wanatia muyalala. Kwa Mungu ni mabadiliko, kunaingiaka vitu vizuri, na Yesu yuko nakuja kuchukua bibi harusi wake ambaye iko safi, ambaye anajiweka tayari, ambaye amekubali kusulubiwa, kufa na kufufuka pamoja na Kristo, kuzikwa, alafu anafufuke kwa kitu kipya. Badilika, tengeneza maisha yako, sababu Yesu anakuja, anataka kukute uko tayari. Hataki kukute tu ulihamia mukanisa, lakini buchafu yako yote uko nayo. Anataka kukute umehama dunia, ukaacha vya dunia mudunia, alafu ukaingia uko kiumbe kipya. Mungu akutie nguvu, umupende Yesu kwa nguvu zako, kwa moyo wako tena kwa kumutafuta. Kumutafuta, utamtafuta katika kusoma neno lake Biblia. Utamtafuta katika kutii maneno ambayo iko ndani ya kitabu na kuyashika. Mungu akutie nguvu katika hali ya maombi. Wakati ungali unakuta ukisoma neno unaona ni vya nguvu, ukiomba unaona ni vya nguvu, jua kwamba kumtafuta Mungu hapo kwako bingali vigumu. Mungu akusaidie, Mungu atutie nguvu. Hii dunia iko napita na mambo yake yote. Dunia inapita, dunia inabanwa na kakitu kadogo, inaenda kuchomwa moto na kuteketea. Ole kwa wale ambao watakuwa hawakumwamini Yesu, sababu watachomwa pamoja na dunia, wataangamia pamoja na dunia. Mungu akubariki. Nilipenda tu niongee na wewe kwa haya maneno machache. Tumupende Mungu. Tumupende Mungu na tuache vyote vya dunia, tumufate Yesu. Tumupende Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili yetu yote, kwa mawazo yetu yote. Acha Mungu akubariki.